Barabara kabisa, mtazamaji, MDARISI MDADISI naye mwamba Mtemi Titus ndugu yangu hapa bwana. Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nipo fresh, nipo vizuri kabisa. Nashukuru Mungu, napambana.
Leo ni Jumamosi, tunatarajia mechi ligi ya Premier inarejea. Aha. Mechi kubwa kubwa zinatarajiwa, kwa hivyo nimekutembelea hapa, niko kwa babu mpiga ramli mchawi wa soka Mtemi Titus, angalau nipate mawili matatu, manake nina kama mwezi mmoja sijashinda chochote.
Hey bwana, mbona unanitishia sasa?
Na mwezi mmoja sijashinda bwana.
Clean sheet.
Kila kitu ni lost, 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 lost. Sasa nimekuja kwa babu, nimesemezane naye. Babu, niambie Manchester United Everton.
Manchester United Everton, bila shaka Everton ni timu ambayo inajitafuta kwa sasa, na ukiangalia mchezo wao hivi karibuni haujakuwa mzuri vile. Na upande mwingine ukiangalia Manchester United, unapozungumzia Manchester United baada ya kushinda mechi ya juzi umepata ile confidence imerudi, na pia ukiangalia uwepo wa wachezaji kama kina Marcus Rashford. Marcus Rashford amekuwa mchezaji ambaye amefanya vizuri, ingawa hapa katikati amenyamazishwa, lakini amerudi. Kwa hiyo sina mambo mengi, Manchester United anakwenda kushinda huu mchuano, hasa ikadiriwa nyumbani, hajapoteza mchuano wote ndani ya mechi 23. Hii itakuwa ni mechi ya 24 anaenda kwenda kucheza, na kati ya mechi 23 nikidhani wametoka sare mechi tatu, wameshinda mechi 20. Kwa hiyo Manchester United nyumbani pale Old Trafford ni fortress. Old Trafford hapaondoki alama, kuna mtu anaenda kugongwa vibaya sana.
Nashukuru sana babu. Haya, mechi nyingine Tottenham Hotspur Brighton.
Ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ambayo kila mtu anang'ang'ania nafasi ya nne bora pale, na ukiangalia Tottenham kwa sasa baada ya kumfuta kocha, kumekuwa na tabia ya timu ikifuta kocha mechi inayofuata haipigwi. Timu ikifuta kocha, sijui kama unanipata, Hawafungwi, hawafungwi kwa sababu pia wale wachezaji kuna ile morale ambao wako nayo, na ikizingatiwa kwamba Conte alivyoondoka Tottenham hakuondoka kwa uzuri, na baada ya kuondoka aliongea vibaya kuhusu wachezaji, ni kama wachezaji walimseti.
Mechi inayofuata hawezi pigwa.
Kwa hiyo leo Tottenham watakwenda kujikaza kwa sababu timu anakwenda kucheza nayo si rahisi. Brighton ni timu nzuri na kuingia top 6 ama kuingia zile timu nane bora pale juu si rahisi, na Brighton huenda akawa anatafuta nafasi ya kucheza Europa na ni msimu utakapoanza, lakini Tottenham wakicheza nyumbani pia si wabaya. Kwa hiyo over 1.5 ama Tottenham win or draw.
Haya, babu amesema mimi ni nani? Chelsea, Lampard anarejea kwa mpigo, atarejea na ushindi dhidi ya Wolverhampton Wanderers.
Si rahisi vile watu wengi wanavyoiona, ingawa Wolves ni timu ambayo haijakuwa ikifanya ikiandikisha matokeo mazuri mechi za hivi karibuni. Chelsea ni timu ambayo ilikuwa imefifia, lakini wamejitafuta, wamerudi, wamejikukuta, wameamka tena. Nahisi utakuwa ni mtihani mzuri kwa Lampard. Amerudi kama legendary wa timu, amerudi kama kocha wa zamani. By the way, kwa upande wa tukiachana kidogo masuala ya soka, Chelsea wameamua kupasha kiporo kwa maana wamerudia X. So nahisi Chelsea itakuwa ni mchezo mzuri, itakuwa ni zoezi kwa sababu tunajua katikati ya wiki watakuwa na Real Madrid. Kwa hiyo itakuwa ni mtihani mzuri, na pia huenda Chelsea ama Lampard akaogopa kuweka kikosi chake cha kwanza kwa sababu akitarajia Champions League. Kumbuka alivyoacha timu, aliacha timu akiwa amenunua wachezaji na aliacha timu ilikuwa iko vizuri Champions League. Tuchel akashinda Champions League. Kwa hiyo huenda akawa akafikiria atabakisha wachezaji ili aweze kucheza kwenye Champions League. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa wale wawekezaji wanapaswa iangalie kidogo Kama kwamba anaipisha hivi. Lakini Chelsea akiwa ugenini tutarajie mabao mawili kwa maana over 1.5, eh? Ama double chance ya Chelsea pia si mbaya.
Sawa sawa. Kule kwingine Aston Villa tuwape tu ule Watkins anytime goal scorer, si ndio?
Ollie Watkins ni mchezaji ambaye amefunga kama sijakosea ni mechi 7 6 Mfululizo.
Kwa mfululizo.
Na mbali na hivyo nadhani pia nimeambia baadhi ya watu kwamba Ollie Watkins ni mchezaji ambaye watu wamemunderrate kwa sababu misimu mitatu iliyopita ameweza kufunga mabao 10 kwenda juu. Kwa hiyo ana double digits ama double figure goals. Kwa hiyo ni 10 na 10 na 10 na ni wachezaji watatu wamefanya hivyo ambao wanacheza Premier kwa sasa, Harry Kane na Mohamed Salah. Kwa hiyo Ollie Watkins leo huenda kachana nyavu. Kwa hiyo sina shida na hilo, sipingi.
Ndiyo kauli yake babu mchawi mpiga ramli, mtaje majina yote, Mtemi Titus. Mie ni nani? Nimenakili kila alichokisema, lakini ukumbuke ukienda kinyume na babu ukienda kinyume na mchawi, haya sawa sawa. Mimi tayari nime irisi kwa wapi nifunge? Leta irisi.